Matukio ya wiki bila kupuuzilia matukio makuu ya juma hili ambayo bado yanaendelea kugonga vichwa vya habari, macho yote yakiwa yameelekezwa kule jijini Addis Ababa ambapo ndio makao makuu ya Umoja ama Mataifa ya Umoja wa Mataifa bara ya Afrika AU, na tukiwa tunatarajia kwamba hapo kesho siku ya Jumamosi basi uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa tume ya AUC utakuwa unafanyika, na Wakenya wengi wakiwa na matumaini makubwa na wakiwa wanafanya maombi kwamba basi mwaniaji kutoka taifa la Kenya aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga atakuwa anachukua ushindi na kuchukua uongozi kama mwenyekiti wa tume ya AUC. Studioni inamhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na sera. Tutakuwa tunazungumzia hayo na kuangazia masuala mengine ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari juma hili, na pia nitakuwa namhusisha Gordon Kachola ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia na vile vile na uhusiano wa mataifa ya kigeni na pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibuni sana studioni.
Asante.
Asante sana.
Naam, tukizungumzia matukio makuu wiki hii ama juma hili, hatuwezi kukosa kuzungumzia yanayoendelea kule Addis Ababa. Moja kwa moja, labda nikizungumza na Gordon, ni yapi ambayo tunayatarajia? Tunajua kuna uchaguzi, lakini kuna mambo ambayo bara la Afrika kwa jumla inataka yashughulikiwe. Kuna sera ambazo zilikuwa tayari zimetengenezwa na kuna yale mabadiliko ambayo yalikuwa yametajwa kufanyika lakini hayajafanyika kikamilifu. Kwa hivyo wa Afrika kwa jumla wana hamu sana ya kupata uongozi mpya ili kuweza kuendelea na yale masala ambayo wanahisi yamekwama. Unazungumziaje matarajio ambayo yapo mbele ya uchaguzi ambao tunatarajia hapo kesho?
Asante kwa kunialika studioni.
Naam, karibu.
Jambo la kwanza ni kuwa bara la Afrika kwa sasa liko na matarajio makuu, hususan tukiangalia ama tukiangazia uchaguzi ambao unakuja hapo kesho. Bara la Afrika limekuwa likikumbwa na matatizo si haba. Sote twajua yale ambayo yamekuwa yakikumba bara la Afrika. Kumekuwa na mazungumzo, kumekuwa na azimio ya kuyatatua yale ambayo yanakumba bara la Afrika, japo hayajafanyika. Kuna yale ambayo yamefanyika japo kwa kiasi, lakini hatujafikia pale ambapo tunahitaji kama bara la Afrika. Kwa hivyo uchaguzi huu wa kesho huenda ikafungua ile mwanya ambayo tumekuwa tukitarajia lifunguke kwa muda mrefu na bado halijafunguka. Wakenya wasidhani tu ni wao ndio wanaombea mwaniaji wao au mwaniaji wa Kenya, bali kuna wengi ambao wanatarajia ushindi wa Raila Odinga isipokuwa tu hapa Kenya. Kwa hivyo hata tunapoenda katika uchaguzi huu, sio uchaguzi ambao unahusisha Wakenya peke yao, sio uchaguzi ambao unahusisha tu Afrika Mashariki. Ni uchaguzi ambao hata yule mwanafunzi, mwanadada, yule mama ambaye ako Conakry huko Guinea, yule ambaye saizi ako huko Khartoum, yule ambaye ako huko Borno State huko Nigeria, wanatarajia waone mema ya Afrika kupitia uchaguzi huu. Ndiposa kila mwaniaji amekuwa akiweka bayana manifesto yake, yale ambayo anatarajia kufanyia Afrika katika muhula ujao wa miaka 4.
Naam, asante Gordon. Augustine, tunaangazia matarajio. Bila shaka hatuwezi kusema ya Wakenya peke yake. Tunajua Wakenya wana matarajio mengi, tukiwa tuna mmojawapo wa waniaji ambao wanawania kiti hicho cha uwenyekiti. Lakini yapi ambayo yanatusubiri baada ya uchaguzi na matarajio labda ya kwamba kuna mambo yataenda sawa baada ya uchaguzi huu kwenye mataifa ya bara la Afrika kwa jumla, tukiangazia kwamba kuna mataifa 6 yameweza kukosa kushiriki katika uchaguzi wenyewe kwa sababu ambazo ndio matatizo makuu ambayo yanaangazia bara la Afrika sasa hivi.
Shukran sana. Unajua jinsi ilivyosema ni si Kenya peke yake, hata mataifa mengine wanatarajia ya kwamba tukipata sisi kama Kenya itatupatia kipaumbele katika mambo na maendeleo, na hata zingine zile nchi zenye zimetupata hapa hapa Afrika Mashariki. Na kama hiyo ndio jambo inamaanisha kwamba kila mtu anaombea Raila Amolo Odinga aweze kupata hiyo kiti cha AUC. Na hata kama zile kuna nchi zingine hazitaweza kupiga kura, na hiyo si changamoto peke yake. Hata jana tulisikia tunaweza kosa karibu nchi karibu tano zinaweza kosa kumpigia Raila kura kama mambo hayataenda sawa. Lakini tunaomba sana kila Mkenya sahii na Our East African Community inafaa waombe sana Raila aweze kupata, kwa sababu inatupatia hatua nyingine sana katika kipaa cha ulimwengu. Ya pili, hapa Kikenya tunatarajia sana Raila aweze kuipata, kwa sababu unakumbuka pale nyuma kulikuwa na Raila ameweza kupewa support na the former president na hakuweza kupata, na watu wakasema kwamba haikukuwa very genuine support. This time round ameweza kupewa na rais mwenye yuko kitini kwa sasa. Sisi tunatarajia sana aweze kupata, onekana kwamba huyu rais ana nia nzuri kwa Wakenya wote na si ati ni rais mwenye anaegemea upande mmoja, kwa sababu kumbuka Raila ni wa upinzani katika siasa yetu hapa Kenya. Na pia ukijaribu kuangalia katika hali ya siasa inamaanisha ya kwamba Raila kuweza kupata ikiti itasaidia sana rais wetu kwa kazi yake ya jazo. Atapata political mileage kuambia wote kwamba ingawaje sijafanya vyema, lakini nilichukua muda sana kuhakikisha kwamba si ati mimi ni kiongozi tu hapa Kenya. Nimehakikisha katika muhula nilikuwa katika uongozi, tuliweza kupata uongozi wa Afrika mzima. So Wakenya tafadhali mnipatie fursa niweze kufanya kazi. So unapata ya kwamba Raila kuweza kupata hii chance ama kuweza kuchaguliwa itakuwa ni a very big political advantage kwa rais wetu wa sasa, kwa sababu itamtumika sana kwa kama rais ni mwaminifu, akisema mambo yake anatimiza. Na rais pia si rais peke yake wa Kenya, ni rais mwenye sasa ako na nguzo zake katika nyanja zingine kwa kuhakikisha kwamba mmoja wetu hapa Kenya ameweza kupata fursa ya kuongeza Afrika mzima. Mimi nasema Raila Amolo Odinga ametosha, kwa sababu si mara ya kwanza Raila kuwa katika kiwango hiki ya kiongozi hapa Afrika. Pale nyuma alikuwa kwa infrastructure, na hata ukijaribu kuangalia wakati tumekuwa na several conflicts katika nchi zingine hapa Afrika, Raila ameweza kutumwa pale Burundi, pale Mozambique, pale Cote d'Ivoire. Raila ameweza kuenda pale na kuhakikisha kwamba mambo imeweza kurejeshwa. So mimi naomba sana na Wakenya wote, sasa hii sidhani kama kuna Mkenya yote anasema kwamba haombi, kila Mkenya anaomba, na tunatarajia hata wenzetu hapa Afrika Mashariki, hata hapa Tanzania wahakikisha kwamba wametuombea na mweza kupigia Raila Amolo Odinga kura aweze kuipata.
Naam, kuna swala ambalo umeligusia, majirani zetu kutusaidia katika kupata azma hii. Kuna kizungumkuti cha maeneo ya maendeleo, yani zile regional blocks kwa lugha ya Kimombo. Na tunaona kwamba taifa la Kenya lipo katika muungano wa IGAD, bado lipo katika muungano wa Afrika Mashariki. Taifa la Tanzania nalo lipo katika SADC na lipo katika muungano wa Afrika Mashariki. Tumesikia fununu na taarifa kutoka kwa wenzetu wanaofuatilia taarifa hizi moja kwa moja, kina Daniel Kariuki, kwamba muungano wa SADC umeketi na mashirika na mataifa yake 16 kujaribu kushawishiana kupigia mwaniaji kutoka eneo hilo ambao ni Madagascar. Na pale tumeona kwamba Rais Samia Suluhu alijitokeza wazi wazi katika uzinduzi wa uaniaji wa Raila kama mwenyekiti ama mwaniaji wa mwenyekiti katika AUC. Kutakuwa na joto gani? Kwa sababu sio mabadiliko lakini ni joto. Tujue kwamba ni uchaguzi wa siri kulingana na sheria 42 ya muungano huo. Lakini Gordon, nikupatie nafasi uzungumzie hayo. Kuna matarajio mengi, tunahisi kwamba huku kwa sababu tuko muungano mmoja hawa wanafaa kutupigia kura moja kwa moja. Lakini kuna baadhi ya mataifa ambayo yanaweza kuwa na labda hisia tofauti kwa sababu wanatoka miungano tofauti tofauti.
Niliona ndugu yangu na rafiki yangu Daniel Kariuki kule Addis wakiongea kuhusu swala hilo. Lakini niseme hivi, historia imetuonyesha kwamba silo lisemwalo ndilo litendalo. Mnaweza mkasema hivi mkatenda lile. Tunakumbuka wakati wa uchaguzi wa AUC mwaka wa 2000 hapo nyuma, wakati wa Dlamini Zuma na Jean Ping ambaye alikuwa anatoka huko Central African Republic, Dlamini Zuma huko South Africa.
South Africa.
Jean Ping alitegemea pakubwa sana eneo lake la Central Africa Region kumpigia kura, na kwenye kura hiyo kweli alishinda awamu ya kwanza, japo hakufikisha ile thuluthi mbili, thuluthi mbili, yes, thuluthi mbili hakufikisha.
Zote mbili na.
Raundi ya pili Lamini akashinda kwa kura moja, hakufikisha ile thuluthi mbili. Raundi ya tatu Jean akashinda, hakufikisha. Ikawa ya kwamba hakuna ambaye anaweza akafikisha ile raundi, ile thuluthi mbili. Mwishowe uchaguzi uliahirishwa. Baada ya miezi 6 wakapiga kura tena. Hapo ndipo Jean Ping alijionea maajabu ya Musa. Alishindwa kwa kishindo kikubwa sana, na hata wale ambao walikuwa walimwahidi kwamba watasimama na yeye hawakusimama naye mwishowe. Uchaguzi wakati Faki alikuwa anachaguliwa, Nani alikuwa anaongelea Faki? Hakuna. Watu walikuwa wanaangalia Amina ambaye alikuwa anatoka Kenya na Bathily kutoka Senegal. Hawa wawili ndio walikuwa mstari wa mbele. Iweje Faki alikuja akashinda mwishowe? Kuna maswala ambayo hayaongelewi hadharani, hayaongelewi hata kwenye runinga ama kwa uwazi, japo yapo. Wakati watu wanaenda kupiga kura, kura ni siri. Ujue kwamba pale kila mtu ataenda kupiga kura yake kisiri. Hakuna mtu ambaye atajua nani amepiga kura wapi. SADC kusema ya kwamba wanaunga mkono Richard, kwangu sio tishio kwa Raila Odinga, sio tishio kwa mgombeaji yoyote. SADC wanajaribu kuficha uchi ambayo ungewakumba, kwa sababu siku zijazo kuna wakati hizo nchi za Afrika Kusini au SADC watahitaji usaidizi wa Madagascar, sio tu kwa uchaguzi, kwa mambo tofauti. Na endapo hakuna yale ambayo yamesemwa wazi kwamba tufuate huyu, itafika wakati mmoja huko mbele huenda Madagascar ikawageuka ama huenda ikasambaratisha huu muungano wao.
Umoja wao.
Yeah. Kwa hivyo wanajaribu kuokoa muungano, lakini pale kwa kupiga kura kila mtu anajua tayari ni nini anahitaji, na huenda wakapiga kura kwa Richard raundi ya kwanza, kuna atakayeshinda, na endapo Richard hataweza kufika, atakuwa namba 3, kumaanisha raundi ya pili hatahudhuria. Kwa hivyo raundi ya tatu, raundi ya pili sasa SADC watakuwa na huru wa kuchagua yule ambaye wanahitaji. Kila mgombeaji ako na urafiki na aidha nchi ama rais ambaye yuko. Ukiangalia mgombeaji kama Raila Odinga ako na urafiki wa kibinafsi na baadhi ya viongozi ambao wako kwenye SADC. Ukianza na Tanzania, ukienda South Africa, Afrika ya Kusini, Ramaphosa, ukienda Zimbabwe, Malawi ambao ulikuwa uliona jana rais akikutana na Chakwera. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanaendelea saa hizi huko Addis ambayo hatuwezi tukayajua, lakini tutayajua pale debeni ifikiapo kesho.
Bila shaka. Augustine, maoni yako ni yapi? Kwa sababu tunaona tayari idadi ya mataifa yanayoshiriki imepungua kulingana na kule kupigwa marufuku kwa wale mataifa 6. Tutakuwa tunashiriki mataifa 49 peke yake. Kura zinazohitajika ni 33 kwa mtu kuchukua ushindi na awamu ni 3. Zisipopatikana mshindi awamu 3, tunakwenda hadi awamu 5 na kisha kuahirisha uchaguzi hadi Julai. Maoni yako ni yapi kuhusiana na baadhi ya maoni ambayo tulikuwa tunayazungumzia na Gordon?
Kabla ya matangazo ya jana tulikuwa tunasema kwamba Raila alikuwa na mataifa kama 28 na tulikuwa tunahitaji kama mataifa kama 5 na tuweze kuipitisha juu tuhakikisha kwamba Raila ameweza kuichukua. Lakini tangu jana itabidi sasa rais wetu akiwa pale Addis ahakikisha kwamba ameweza kuongeza zile mataifa zenye ziko katika SADC, kuhakikisha kwamba wale walikuwa wameahidi waweze kutimiza ahadi yao, kwa sababu hiyo ndio njia pekee yake ya kuhakikisha kwamba Raila anaweza kushinda, kwa sababu kama zile mataifa zinaweza kusikiza ile ujumbe umetoka pale katika kwa muungano wa SADC itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu ni karibu mataifa 6 7 hivi wako pale ndani wenye walikuwa tayari wamesema kwamba kama Afrika Kusini ilikuwa imesema mimi nitasimama na wewe, Zambia ilikuwa imesema, Malawi ilikuwa imesema, unapata wako pale ndani. So inaweza kuwa saa zingine ni mambo ya kisiasa kusema kwamba tumesimama na Madagascar kisiasa, wasione ya kwamba waliweza kuachiliwa, lakini tuko na matumaini. Kwani tuko na matumaini kwa sababu uchaguzi ni asiri. Uchaguzi asiri, huwezi jua nani amepigia nani na amefanya nini. So hiyo ndio ile kitu tunatarajia kwamba kama mambo itakuwa magumu aje, hata kama hatua ya kwanza wataweza kupiga Madagascar, lakini sisi tunaomba sana hata kama hii hatua ya kwanza waweze kupigia Raila aweze kusonga mbele kutoka hatua ya kwanza iende ya pili. Hata mambo inaharibika pale mbele, yaharibika, lakini washafanya washapigiwa. Lakini pia ni vyema pia kujua kwamba hapa Afrika Mashariki hakuja kuwa na uaminifu katika siasa. Na ulipata pale nyuma wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi, Tanzania haikuipigia Amina Mohamed na watu walishindwa kwa nini iliweza kufanyika hivyo. Inamaanisha walikuwa katika Japan, maybe hatukuwa politically East Africa hatukuwa katika hali sawa ya kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanaweza kufurahia katika njia gani. So maybe sasa hii inafaa ikuwe ni fursa rais wetu aweze kaa na Samia Suluhu kwa sasa, mwambie ndugu dada yangu hapa mbele, mkiweza kutupigia kura si tutakuja. Rais wetu ni mtu wa kuahidi. Hii ndio ule wakati wake wa kutumia chanzo chake cha kuahidi. Ahidi hizi mataifa hata kama zitaweza kutimika, atumie fursa kuahidi kuhakikisha kwamba Candidate wake ameweza kupigwa kura katika hii uchaguzi.
Augustine, nataka kuharibu show, lakini tukizungumzia kujitegemea, bara la Afrika linaweza kusimama na miguu yake 55, acha tuite 55 kwa sababu tunajua mataifa ni 55, bila kutegemea mataifa ya ughaibuni, kwa sababu tumeona hatua ya hivi punde ya Marekani kujiondoa katika kutoa ufadhili wa USAID imetingisha kidogo mataifa mengi ikiwemo Kenya, ambayo ni swala tutalizungumzia hapo baadaye. Lakini hatua kama hii ambayo inatokana na kutokuwepo kwa ufadhili wa mataifa ya ughaibuni na inatutingisha kama bara, inasemaje kuhusu uwezekano wetu wa kujitegemea na kujisimamia wenyewe?
Kabla tuzungumzie uwezekano wetu wa kujitegemea na kujisimamia, kuna swali ambalo umeuliza kuhusiana na mataifa ambayo hayataruhusiwa kupiga kura, karibuni 5 ama 6 hivi.
6.
Kuna yale mataifa matatu ambayo yanatoka eneo la Sahel ambayo tayari wameunda muungano yao kibinafsi ya Sahel. Kuna sababu ambazo zinafanya nchi isiruhusiwe kupiga kura ama kufanya kujumuika na wengine katika utekelezwaji wa mambo yoyote katika muungano wa AU.
Bara. Wa AU.
Tukiangazia swala hilo ni kwamba wale ambao watapiga kura huenda ikawa ni bahati kwa Raila Odinga, kwa sababu kama Morocco ingepiga kura, je, Morocco ingepigia Raila Odinga kura? Kuna shauku, japo Morocco kuna uhusiano wa kipekee kati ya Kenya na Morocco kupitia kwa mambo ya agriculture. Kuna uhusiano mkubwa sana, lakini ikifika katika mambo ya siasa huenda isiwe, kwa sababu kuna msimamo wa Kenya kuhusiana na taifa la West Sahrawi State, ambapo msimamo huu wa Kenya hauingiani sana na ile msimamo wa Morocco. Kuna nchi kama Sudan, tunajua ni kwa nini haitapiga kura. Tumekuwa na vuta ni kuvute ya kidiplomasia, a bit of diplomatic standoff kati ya Kenya na Sudan siku ambazo zimepita hapo nyuma. Kwa hivyo mpaka sasa tunasema kwamba wale ambao watapiga kura na wale ambao watapiga kura bado, hata wale ambao watapiga kura huenda wakasawishi wale ambao watapiga kura wapige kwa njia fulani. Kuna nchi tatu ambazo zilifanya mapinduzi, ikiwemo Burkina Faso, Niger na Mali. Tunajua msimamo wa Raila kuhusiana na masuala ya kidemokrasia. Je, endapo wangepiga kura na msimamo wake wa kidemokrasia ambao tunaujua hapa barani Afrika, wangemwangalia kama yule ambayo atawafaa ama hawafai? Kwa hivyo huenda kutopiga kura kwao ni bahati kwa Raila kidiplomasia. Lakini umeuliza swali la mambo ya ufadhili na kujisimamia wenyewe. Bara la Afrika lina uwezo wa kujisimamia wenyewe. Tuna uwezo kwa sababu ardhi ya Afrika asilimia 65, asilimia 63.1 hivi ama asilimia 65 hapo ni ardhi ambayo unaweza ukalimwa na watu wakapata chakula. Ndio Afrika ndio bara pekee ambayo iko na sehemu kubwa, ardhi kubwa ambayo inaweza ikalimwa, iko na rutuba, iko na kila kitu, inaweza ikalimwa watu wakapata chakula. Kwa nini tusifumanie masuala ya ukulima kama bara la Afrika? Tusiwe tunaagiza chakula kutoka nchi za ng'ambo. Hadi mahindi bado bara la Afrika linaagiza kutoka nchi za ng'ambo, halifai. Bara la Afrika linaweza likajisimamia kwa sababu tuko na madini, madini ambayo hayako katika mataifa mengine duniani. Ukiangalia hata hiyo simu yako saa hii, kuna kifaa ambacho kiko ndani ya simu hiyo ambayo imetoka DRC, nchi ya Kongo. Ni kwa nini tusitumie rasilimali zetu ardhini tupate kuhakikisha kwamba Afrika imejisimamia? Dakika chache zilizopita, Rais William Ruto ametoa hotuba ambayo imeonyesha ujasiri ambayo mimi sijawahi ona barani Afrika. Taarifa hiyo inaambia bara la Afrika kwamba ni wakati wa kujisimamia, ni wakati wa kujitegemea, tusiwe omba omba kwa mataifa mengine, na endapo itabidi tuombe, basi tuombe kwa tukiangazia kwamba yale hatuwezi timiza, Si kwamba tunaomba tusaidiwe, bali tufanye ushirikiano ambao utaweza sisi kusonga, itatuwezesha kusonga mbele kama bara.
Kujitegemea. Kusonga mbele. Bila shaka, asante sana Gordon kwa hayo, lakini kabla ya kupata kauli ya Augustine, naingia mapumzikoni, nitakuwa narejea na mjadala.